Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League, mtazamaji wa Mkuti TV popote pale ulipo Tanzania, kama unavyoona nipo katika uwanja wa Jamhuri Stadium hapa hapa jijini Dodoma, ambapo mchezo umetamatika kati ya wenyeji wa Limazabibu Dodoma Jiji wakiwakaribisha Tabora United. Baada ya mchezo kutamatika, kama unavyoona mashabiki wa timu ya Dodoma Jiji wamezungumza.
Kwa majina naitwa Popa Medi kutoka Dodoma, ni mshabiki kindakindaki wa Dodoma Jiji. Na mchezo wa leo nimeona mchezo mzuri sana. Dodoma Jiji wamecheza vizuri, wamedefense, wamecheza kwa counter, wamewini ile game situation ya Tabora United. Wamekuja na mipango thabiti kabisa ya kucheza nyuma, kucheza katikati, kucheza mbele. Wamecheza nyuma sana kudefense, wamecheza katikati vizuri, pia wameshambulia kupitia counter. Ndio maana tumepata ushindi wa leo vizuri kwa kupitia wachezaji wetu wazuri. Kwa tunawashukuru sana wachezaji wetu. Na pia shukrani zote ziende kwa kocha wetu Mecky Maxime, kocha ambaye amekuja kuibadilisha Dodoma. Amebadilisha sana Dodoma Jiji. Kwa sababu Dodoma Jiji ilikuwa bado yani kama inasuasua msimu ulioisha ule, game za nyumbani inapata matokeo, game za mapema zile za raundi ya kwanza inapata matokeo, game za mwishoni inashindwa kumalizia. Lakini Mecky Maxime amekuja na mfumo mpya kabisa, mfumo wa kushambulia na kulinda. Anashambulia, akiona game imechange labda kwa mpinzani, anarudi nyuma kuweka defense. Anakuwa anapiga counter. Kwa Mecky Maxime sisi tunampa pongezi sana na tunamkubali Dodoma, tunamkubali sana.
Kwa majina mimi naitwa Lazaro kutoka Dodoma. Ni mshabiki wa Dodoma Jiji. Dodoma Jiji kweli leo umefurahisha mashabiki kusema ukweli, kwa sababu hata goli la juzi la Simba ile pale ilikuwa sio kweli. Kwa tunatoka bila bila, sema umetuonea wana, sio kweli, au sio? Tabora lakini wao wamekuja uwanja huu hapa. Wenyewe hawajaamini kabisa Dodoma Jiji sio kama zamani ile, au sio? Dodoma Jiji sasa hivi inaupiga mpira mwingi, au sio? Alafu kocha wetu mwingine ambaye uliopo sasa hivi hapa na mkubali kapenda kapanga kikosi kweli, wa Tabora tumewapiga goli 2, au sio? Na wale Simba juzi wa kidogo ngekalia, sasa ile penalti imewabeba, sio kweli, au sio? Mpaka leo wanakuwa wanatangaza kwenye gari, jana walibebwa, Simba walibebwa, au sio? Dodoma ametuonea, au sio? Sasa timu kubwa, au sio? Mashabiki wa Dodoma leo tumefurahia nini? Goli 2 sio ndogo, au sio? Na bado tunawasha moto. Hizi timu ndogo ndogo zote tunazikalisha sisi wenyewe, au sio? Oya! Oya! Mpira biliani, kila kitu wanalewa mashabiki.
Umetoka kuwatazama mashabiki kutoka Dodoma Jiji, na sasa mshike mshike ulikuwa hapa ambapo msemaji wa kikosi cha Dodoma Jiji pamoja na Tabora United walikuwa na majibizano ya dakika moja.
Mchezo uliopita ulikuwa mchezo, haukuwa mchezo mgumu kama mchezo huu wa leo. Mchezo wa leo ulikuwa mgumu, nadhani pia nyinyi wenyewe mmeona. Nichukue fursa hii kuwapongeza Tabora, wameonyesha mchezo mzuri, ila tu na wao walikosa bahati ya kupata magoli. Sisi tumecheza mpira mzuri, tumewazidi kimsingi. Nilisema awali kwamba ukiangalia hata kikosi mchezaji mmoja mmoja Dodoma Jiji na Tabora, sisi tuna wachezaji ambao wana average ya juu kidogo kuliko wenzetu.
Yaani ungoja kwanza, usikute hata average maana yake ya juu. Labda average unajua maana yake?
Yes, ndio.
Maana yake nini kwa Kiswahili?
Average. Average si nani?
Kwa Kiswahili. Kwa sababu usikute unaongea kitu ambacho hukijui. Maana yake nini?
Average. Average si namna, maneno mengine ni ngumu kutafsiri kwa Kiswahili.
Namna nini? Sasa usikute anaongea kitu ambacho hakipo. Umeelewa? Mimi nampongeza, ni kaka yangu, ni mdogo wangu, nampongeza kwa matokeo ambayo ameyapata.
Ndio, nimepokea.
Lakini kikosi cha bilioni 2 tunakiri kwamba kikosi cha bilioni 2 tumefungwa na Dodoma Jiji, ambao Dodoma kazi yao ni kutengeneza waini, lakini nashangaa waini na asali yani imekuweje imeshindwa?
Mkalewa.
Hatujalewa, lakini nawaza kwamba imewezekana vipi waini imepita kirahisi sana kwenye asali.
Kwenye asali.
Lakini that is, yes, that is foot, tunasema kabisa kwamba that is football, kwa sababu siku zote mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, na mpira wa miguu ni mchezo ambao unakuwa na matokeo ya katili sana.
Na asali ni nzito kuliko waini.
Unaweza ukaona kwamba Tabora sisi ndio tumecheza mpira, alafu sisi tuliocheza mpira ndio sisi ambao tumefungwa.
Mpira gani?
Tabora tumecheza mpira sana, isipokuwa nyinyi Dodoma, naweza nikasema kwamba mmepata matokeo kupitia makosa ambayo wamefanya wachezaji wetu.
Ndio. Ya kibinadamu, makosa ya kibinadamu kama mechi iliyopita.
Hapana, makosa ya kibinadamu sitaki kuhusisha.
Hayakuwepo.
Mimi nasema katika makosa ya wachezaji wetu, kwa maana kwamba ukiangalia goli la pili ambalo amefunga mwanangu Waziri Junior, Sawa, ukiangalia goli la kwanza ambalo amefunga mwanangu Paul Peter, na wote ni vijana wangu ambao tulikuwa nao KMC.
Paul Peter. Seme kitu sasa, ni zamu yangu.
Ndugu waandishi,
Ndugu waandishi, kwanza nawapenda. Jambo la pili ambalo hamlifahamu na niwaambie leo, toka Christina amekuwa afisa habari hajawahi kunifunga katika mchezo hata mmoja.
Unazungumzia wapi?
Kwa hiyo niwaambie kitu, dada huyu anatembea na laana yangu.
Unazungumzia nini? Wewe kukufunga.
Kwa hiyo popote nitakapokutana
Subiri nikwambie.
naye, mimi nitamkanda.
Hatuendi kwa historia. Hatuendi kwa historia. Mpira hauna historia, sawa?
Leo tulikuwa na mchezo mzuri,
wasemaji mnabishana.
Yaani hatuendi kwa historia. Hatuendi kwa historia kwa sababu that is football, sawa?
namsikiliza na nimemkanda. Kwanza nguvu za kuongea anatoa wapi?
Anaposema kwamba hajawahi kutufunga, umeelewa? Si tushawahi kufunga pale goli 4.
Wapi?
Umesahau mechi ya kwanza, mimi si niko KMC.
Ukiwa wapi?
Ndio mechi ya kwanza tumekupiga goli 4 pale pale uwanja wa Uhuru pale.
Mfunga nne Dodoma Jiji. Twende kwenye professional.
Kwa hiyo narudi na declare interest.
Twende kwenye
Na imani umeweza kuwatazama wasemaji wa vikosi vyote viwili ambavyo vimeweza kuchuana hapa Jamhuri Stadium siku ya leo. Sasa baada ya wao, kocha wa kikosi cha Dodoma Jiji kazungumza baada ya mchezo kutamatika.
Kuna timu 16 kwenye ligi, kwa hiyo tunajiandaa na mechi zote. Sisi huwa hatujiandai na Simba wala na Yanga. Sisi tunajiandaa ligi na mechi 16, tunaangalia ratiba. Kwa hiyo tuna balance, tunaangalia tutrain namna gani ili kucheza mechi za karibu karibu na tutrain namna gani ili kucheza mechi za mbali. Kwa hiyo tulikuwa wachezaji walikuwa na uchovu, na ndio maana unaona game ilikuwa nzito kidogo. Walikuwa na uchovu na unaona majeruhi hivyo wanaongezeka, ule wote ni uchovu. Fatiki bado iko mwilini siku chache, na ndio maana unaona watu wanaumia ovyo. Mchezaji unapofanya kazi, unapojitoa na watu watakuona. Unaona, mpira sio mchezo ambao labda uko chumbani wewe na mpenzi wako mmejifungia. Mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anauona. Umeona? Kwa hiyo unapofanya vizuri kila mtu akikaa anaona yule anafanya vizuri. Kwa hiyo ile kujitoa kwako, kufanya mazoezi kwa bidii na kuonyesha kiwango chako uwanjani, ndio watu wanaona.
Mtazamaji wa Mkuti TV umeweza kumsikiliza na kumtazama kocha wa Dodoma Jiji kazungumza kwa upande wake baada ya mchezo kutamatika. Jina langu ni Azad Sefu, kama anavyokuambia kwamba Mkuti TV ni sauti yenye nguvu. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.